Sabri Zamil Almendhry.
Msikia mmoja azungumza, mufti mkuu aeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa utume kabla ya kuumbwa kwa Adam. Kabla hajaumbwa Adam alayhi salam, ilikuwa tayari ashapewa utume. Ikiwa kusudia kuwa ile qadari ilikuwa ishaandikwa, basi si utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata sisi kukaa hapa pia inaandikwa kabla ya kuumbwa kwa Adam. Kama ni kuandikwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa mtume, basi hilo jambo lilikuwa lishaandikwa tayari kabla ya kuumbwa kwa Adam kweli. Na hata sisi kama hivi tulivyokaa leo ilikuwa imeandikwa kabla ya kuumbwa kwa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, kwa hivi ndio itakavyokuwa. Na mengi yalikuwa yashaandikwa kabla ya kuumbwa kwa Adam alayhi salatu wassalam. Na ndiyo hoja aliyotoa Adam dhidi ya nani? Ya Musa, atalumuni bishay'in qad katabahu Allah qabla an yakhluqani bi 50,000 sana. Hili jambo lilikuwa lishaandikwa kabla miaka 50,000 ya mimi kuumbwa, kuwa mimi nitaingizwa peponi kisha nitafanya lile kosa nitatolewa peponi. Ni jambo ambalo Allah alikuwa shaliandika. Kisha jamaa wakatoa hadithi zote alizozitoa maudhu. Zungumza na jamaa pale, watikisa vichwa, hii ilmu hii kubwa sana, bali akafikia kusema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama sio mwanadamu, yani sio mtoto wa Adam alayhi salatu wassalam. Sasa mbona anzaliwa alikile nchombo tu kinchukuliwa ili kuletwa hapa duniani? Lakini la, hawa masufi wana ghuluu sana, na ghuluu sana. Sasa ukizungumza ili uonekana kama wewe sasa wataka kumshukisha daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe taratibu baba, taratibu, usione ukicheza hivyo vita vyako vya kisaikolojia kwa kila mtu vitaingiana. Kuna watu werevu, huwezi kuwadanganya tu hivi hivi. Usimsingizie uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam ukatunga hadithi maudhua yote nini, wasingizia kuwa wampandisha daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe atuambia, la uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allah subhanahu wa ta'ala, sipendelee muninyanyue zaidi ya ile daraja aliyoniweka Allah subhanahu wa ta'ala. Pale aliponiweka tosha. Ana Muhammad ibn Abdullah, Abdullah wa rasuluhu. Hivi ndivyo alivyotuambia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni Muhammad ibn Abdullah, mja wa Allah na mtume wa Allah. Na katika maqamat za sharaf kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amemuita ni mja wake. Tabarakalladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi, subhanalladhi asra bi'abdihi, alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba. Akamuita 'abd, ni mja wake subhanahu wa ta'ala. A'la manazil ya utukufu Allah subhanahu wa ta'ala aliotaja, akamuita kwa jina hili subhanahu wa ta'ala. Lakini jamaa bwana, wakitaka kuwapotosha watu bwana, subhanallah. Sasa wewe zitoe zile hadithi moja baada nyingine, useme hii hadithi maudhu. Angalia vile hawa jamaa walivyo na akili ndogo. Ati lakini siko kwenye kitabu fulani. Iko lakini si maudhu. Pengine yule mwanachuoni ameitaja pale ili kuitahadharisha kuwa hii hadithi ni maudhu, haina asli. Akamwambia si ameitaja kwenye kitabu fulani. Yani mtu aweza watetea tu kwa ajili ya kutetea. Suala ni kuwa wakati wewe wasema kuwa hii hadithi kadha wa kadha, umewaambia watu kuwa hii hadithi nini? Ni maudhu. Yani maudhu maana yake fabricated, imetungwa na mtu kisha akasingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nyinyi msifikirie hawajui kama ni maudhu. Wajua. Wajua kuwa hii hadithi mimi ninayozungumza hapa maudhu. Lakini pia ataisema kwa sababu ana wafuasi wajinga maskini hawajui. Akishawatajia ile hadithi wataambiwa kuwa angalia, mshatajiwa hadithi hii iko kwenye kitabu fulani, nishazitaja zitabu Aona ndio washasalimika. Zitabu zasemaje? Hiyo hadithi imo? Kama haimo si uambie basi hao watu kwa hii hadithi ninayozungumza, lakini maudhu jamani, mjue hakusema haya maneno nani?
Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu fikiria wewe, kuna watu wametoka watetea lile jambo lilozungumzwa likaleta fujo kuwa mahari ya Adam alayhi salatu wassalam, anaambiwa mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tatu, eti kwa kuwa imeandikwa kwenye kitabu fulani, kitabu fulani imeandikwa, kwa hivyo wewe ukitaka utaamini, ukitaka usiamini. Nyinyi mna wazimu nyinyi jamani. Kwa misingi gani ya kielimu nyinyi mwenda hivi? Mbona mwenda kizukazuka hivi? Yaani kitu tu mtu aje aseme baada ya miaka 1000 kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka, aje aseme maneno kama hayo, kisha useme hili limethubutu, mimi naona liko sawa. Lawezekana ama haliwezekani? Masala ya kuwezekana mawezekana, hebu yaweke kando. Ukisema yawezekana yawezekana, hata mtu pia atasema mimi ni mtume. Aje mtu aseme mimi ni mtume, ukimwambia wewe mtume vipi, yawezekana? Kwani Allah hawezi kufanya hivyo? Haya masala mengine, na sisi tukuzungumza wewe masala mengine. So jamaa psychologically wao waja kuwavamia watu katika upande huo. Aljufri alipotaja kisa cha nafikiri ni Rifai yule manani, eti akaja kwa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma ile mashairi yake, ukatoka mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi akamwamkua, kisha ukarudi ndani. Sasa angalia yule bwana alivyojifanya mjanja sana. Ajua wazi kuwa kuna watu watasema hiki kisa ni uongo. Hakuna sahaba hata mmoja namna walivyokuwa wakimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakimpenda, yarhamkallah, kuwa katika asri ya masahaba mmoja alikuja pale akatolewa mkono akamkuliwa, wala tabi'in wala hakuna yote lamkuliwa. Yeye uliza, sasa kwani nyinyi mwataka kusema hili jambo Allah hawezi kulifanya? Hata mimi naweza kuruka Aljufri, naweza kuruka juu ya hewa kama kunguru ama njiwa hivi. Allah yuweza kufanya hivyo, lakini kuna sunan Allah ameziweka katika huu ulimwengu. Sasa wewe nitakupa mfano mzuri ambao wao hawawezi kukubali. Umpelekee muuza nyama kwa mfano kuku wako wewe, ushamtinda yule kuku vizuri, ushamfutua manyoa, umpelekee umwambie, hebu naomba unikatie katie vipande kadha hivi, na jamaa nyumbani kikaramu, nikatie katie kisha naja kumchukua. Uende hivi sokoni, ukirudi pale umwambia vipi? Akwambia yule kuku bwana, subhanallah subhanallah, alisimama akamia manyoa ghafla akaruka, basi sikumuona tena. Kwa hakuna tena kuku hapa. Ile kesi utakayoiona hapo si kawaida. Hatakubali. Wewe unashaka kuwa Allah aweza kufanya hivyo? Ha? Unashaka wewe? Anakuambia hivyo mwenye bucha. Tuambie usiniletee ujinga wewe. Usiniletee kuku wangu utanipa, sio? Kwa sababu munguswa tumbo. Lakini mkiguswa dini ndio muweza kuleta mavunga hapa. Sio? Hata si uongo, haya mavunga. Salala basi amurehemu akili za watu jamaa, mkazione huruma. Toa mkono hivi, sema katoka mkono kwenye kaburi kama mkuu, kisha ukarudi ndani. Kadhabun ashir. Sasa ukipinga huu uongo kama huu ambao wafanya watu yani akili zao ndogo, waweza kumwona mtu zumbukuka nkaa. Sasa sisi tumfanyia radi, yawezekana. Wewe usitufanyie wajinga wewe. Zamani na watu kama wewe ndo mtadanganywa, lakini si watu wa sunna wenye akili zao timamu. Sasa uongo kama huu unaona umezidi sana. Huyu bwana wiki iliyopita tu kuzungumziwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia hatokamana na Adam, kuwa alikuwepo kabla ya Adam alayhi salatu wasallam. Subhanallah, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe asema ana sayyidu waladi Adam wala fakhr, mimi ndiye mbora bwana wa watoto wa Adam wala fakhr. Wala sisemi hivyo kuwa najifakhirisha, ndiyo ukweli ulivyo hali halisi. Mbora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika watoto wa Adam. Hawa jamaa hata ukawapa dalili mara ngapi, ukawapa dalili ngapi, ukawapa hii hapa dalili moja, mbili, tatu, basi wako hivyo hivyo, wana mamlaka yao wayajenga, wewe wataka kuyavunda bwana. Kwa hiyo wang'ang'ania pale pale, hawawachi.